Hello, fellow Kenyans. My name is Hannah Njihia. I'm mother to Jianna. This is Jianna Njihia, Jianna Wanjiku Njihia. She's been ill. She's been sick for 2 years. She has a liver condition which we did not know about till recently. So Jianna has to undergo a liver transplant. We are currently in India for her transplant. We have been going under some tests to see if she's fit for the transplant. Okay, I'm her donor, and the amount needed for the transplant is so high. That's why we are coming to US Kenyans to plead if you can support us with any amount that you give, we will truly appreciate. Jianna needs to undergo the liver transplant in order for her to lead a normal life. So anyone out there who can support us, you can pray for us, you can support us, any amount we'll truly appreciate. Okay, my Kenya number is 0711 368 707. That's my number. Any amount will truly appreciate.
Okay.
So, jina langu ni Hannah Njihia.
Wakenya wenzangu, hamjambo. Huyu ni Samuel Sane kwa niaba ya familia ya mzee ama rafiki yangu Mr. Harun Njihia. Mmeona mke wake akiwaambia ako India na mtoto wao Jianna Wanjiku Njihia ambaye ako na condition ya liver ambayo inahitaji liver transplant urgently. Walienda muda wa mwezi mmoja ambao umepita. They have almost finished the test, zile za zinaitwa evaluation test, kuangalia kama Jianna is fit for liver transplant na mamake pia kama she's fit to be the donor of baby Gianna's to donate liver. Mimi nawaomba tu jambo moja, kwa hiari ya Mungu na mapenzi makubwa, mi nawaomba leo please, wanahitaji 4 million. Zile pesa walienda nazo zimetumika kwa sababu ya those evaluation test. Kuna zile zinaitwa genetic test. It's a lot, it's a lot and very expensive. Wale wanajua about liver transplant, mimi nawaomba tu kwa mapenzi ya Mungu, hii familia imesukumwa na hali ya maisha kwa ajili ya ugonjwa wa baby Jianna. Wanahitaji 4 million Kenya shillings. Na sasa hivi saa zile pesa wako nazo ambazo zimebaki it's 300,000. Na mi nawaomba tu kwa hiari ya Mungu, chochote ulicho nacho kidogo ama kikubwa, nawaomba tu wa support kwa mapenzi ya Mungu. Hii familia inakuhitaji sana na inahitaji maombi yako. It is not easy. Wale ambao wanajua ugonjwa, it's not an easy thing. Mi nawaomba tu. It's actually painful to see this baby suffering. Ni venye tu mama yake tu anaogopa hiyo tumbo ya huyo mtoto imekuwa kubwa because of this condition. I just plead with you Kenyans. Whoever is willing, whatever little amount, usione ni kidogo, msupport tu huyu mtoto. Wacha tu na atibiwe. At least we should have good news by next week. Tukitayarisha, wakipata tu pesa, najua tu ni surgery. Na hiyo shida iishe na huyu mtoto arudi ndio akasome. Watoto wa rika yake wengine wako shule, mmemuona she's almost 4 years old. She need to be in school. Usikubali huyu mtoto ateseke ukiwa pale. 100 yako, 200, 50 yako, 500, 1,000, 10,000. I know there are those people who even can pay full amount. I know they are there who are supported and they can support this baby. Those people who are blessed. Wewe ukiwa na 100 usidharau, hiyo imebarikiwa. Ukiwa na 200 imebarikiwa. God has supported you and you are able. Mimi nawaomba tu, narudia tena ya mwisho, whatever amount you have, I Samuel Sane, I plead with you, whatever little you have, hiyo pesa inaenda kwa account ya huyu mtoto Na iko kwa jina ya mama yake Hana Njihia. Iko KCB, umeona paybill tumeweka pale, and God is going to bless you as you support this baby. May God bless you. Continue to pray for her. Maombi yako usidharau, ina nguvu. May God bless you mightily, and I'll update you on the progress of our baby. They are already in India, KIMS Hospital, na wanaendelea na procedure. And I thank KIMS Hospital kwa ajili ya kuwapatia ile support wameshikilia huyu mtoto, especially daktari wake amemsupport huyu mtoto sana sana sana, amestabilize maisha yake, hali yake iko stable, and we are expecting good news from the government of India, wapeane approval ya liver transplant, nasi tuwe tumechanga hizi 4 million. I know we shall make it in Jesus' name. God bless you so much.